Karibuni sana kwenye banda letu la COSTECH hapa Simiyu Nyakabindi 88. Tumekuja hapa tume kutekeleza majukumu yetu kama tunafahamu kwamba sisi tunafanya kazi ya kuratibu masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Sasa tumekuja leo hapa kwenye haya maonyesho, kikubwa kukutana na wadau wetu. Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya tano inaongelea uchumi wa viwanda, lakini kilimo ni sehemu muhimu sana ya viwanda, kwa maana ya kwamba inatoa malighafi kwenye viwanda, lakini pia wananchi wakiwa na afya njema ndo watafanya kazi kwenye viwanda hivyo. Kwa hiyo tupo kutekeleza azima ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda, tunatekeleza kwa vitendo kwa kufanikisha azima hiyo, kama tulivyosema, malighafi zipatikane, chakula kipatikane. Sasa tuko hapa Nyakabindi kukutana na wadau, sababu sisi COSTECH tunaratibu, tunawezesha. Kwa hiyo tumewezesha watafiti, tumewezesha wabunifu katika kilimo kusudi waweze kutafanya utafiti na ubunifu kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana, mbegu bora zinapatikana, lakini pia kukutana na wananchi wenyewe kupata mrejesho wa yale tunayofanya. Sasa tunakutana leo hapa na baadhi ya watafiti na wabunifu ambao tumesha wafadhili huko nyuma, aidha kuongeza tija kwenye mazao au kutafuta madawa ambayo yanasaidia mazao yapatikane kwa wingi au kuna ubunifu mbadala. Tumeona kwenye banda la TARI kuna takribani tafiti mbili tumefadhili sisi. Tumefadhili utafiti wa kilimo cha mawese kule Kihinga. COSTECH ilitoa ufadhili wa mwanzo shilingi milioni 120 kwa ajili ya kutafiti ile mbegu ambayo inazalisha mafuta mengi. Lakini pia COSTECH ilifadhili milioni 400 kule TARI Tengeru kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo ukiangalia hii yote tunataka ufanisi utokee, chakula kipatikane, malighafi ipatikane. Lakini pia kwenye banda la Sokoine, chuo kikuu cha Sokoine, pale kuna tafiti ambazo pia COSTECH imefadhili. Kuna ule mkojo wa panya, kwa yenyewe sio utafiti kwenye uzalishaji, lakini kuzuia panya wasiharibu mazao kusudi bado still mazao mengi yapatikane. Sasa pale na penyewe mtafiti tulimfadhili na amefika hatua nzuri. Kwa hiyo amekuja hapa kuonyesha utafiti wake, kuonyesha product yake kusudi apate mrejesho kutoka kwa wananchi. Lakini pia mtafiti anaangalia sasa product imeshafika mwisho, sasa namna ya kuzalisha. Kwa wananchi wampe maoni kwa maana ya kwamba wangetamani kwamba itoke namna gani kusudi aweze kupata kirahisi na kununua kirahisi. Kwa hiyo ni engo nyingine COSTECH anafanya. Lakini ukiangalia pia COSTECH tunafadhili wabunifu nyanja mbalimbali. Ukiangalia pale VETA kuna ubunifu wa umwagiliaji uko pale, kuna ubunifu mashine ya kutenganisha unga na mbegu za ubuyu. Kwa hiyo hayo yote ni matokeo ya kazi ya COSTECH. Sasa leo kwenye banda letu tumeona kwamba sio busara kuwaweka hapa watafiti na wabunifu, tuwaache kwenye mabanda yao kule. Lakini kubwa pia sisi COSTECH kushirikiana na wadau wengine na wizara yetu ya elimu na teknolojia, huwa tuna yale mashindano ya MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Sasa hii pia ni fursa kwa hizi halmashauri zilizoko huku karibu na Nyakabindi huku, wanakuja kwenye banda letu hapa kutuambia kuna bunifu gani ambazo ziko haya maeneo ya huku Simiyu, na ubunifu moja moja wanafika kujifunza na kujua kwamba taratibu zipi zinatumika kuweza kushiriki. Kwa hiyo kwa ujumla tumekuja hapa sisi pia ni fursa, tunatekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya uchumi wa viwanda, na tupo kupokea maoni, tupo kuonyesha hizo product ambazo tunafanya, tuboresheje kusudi tuiishi hii kauli mbiu ya uchumi wa viwanda. Karibuni sana.